Hivi karibuni hivi wiki moja au sio wiki, hata wiki haijaisha, kumekuwa na habari mtandaoni ikitembea ikimzungumzia mwalimu mmoja katika mkoa wa Dar es Salaam amepelekwa mahakamani kwa kuweza kuwachapa watoto kwa kosa la kuwachapa na kuwaadhibu wanafunzi wa madrasa ambao wanawafundisha. Habari hizi zimezua majadiliano mengi kwa watu, lakini kiufupi ni kuwa sisi tunalizungumzia jambo hili katika namna nyingine ya kuwa mwalimu ambacho anakifanya au ambacho alikuwa anakifanya kwa mujibu wa dini kimekaaje, ndio kazi yetu sisi kukizungumza. Sasa kwanza kabisa, kipindi ambacho tuko nacho, walimu wa madrasa ni walimu ambao wamedharaulika sana, sio tu upande wa kupewa ada kwa ajili ya kufundisha watoto, lakini pia hata hawaonekani kama wana haki ya kuweza hata kumwadhibu mtoto pindi ambapo mtoto anaonekana anakwenda kombo. Mimi kwa upande wangu, mwalimu kumwadhibu mwanafunzi wa madrasa ni halali kwake na ni haki kwake kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ni haki kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wafundisheni watoto wenu kuswali wafikapo umri wa miaka 7, na wachapeni hao watoto wenu wakifika miaka 10. Kwa kule kuwafundisha kwao wakiwa hawaelewi, wachapeni wafikapo miaka 10. Sasa we baba umeshindwa kumfundisha mwanao, we mama umeshindwa kumfundisha mtoto wako elimu ya dini, umempeleka kwa mwalimu wa madrasa akamfundishe, manake yule ndiyo baba yake kiimani, yule ndiyo baba yake kiroho. Ana uwezo wa kumchapa ifikapo kama amefika huo umri na amekosea kitu hajaelewa, ana uwezo wa kumchapa ili aelewe. Lakini kinachofanyika leo, anaonekana mwalimu madrasa hana haki ya kumwadhibu mtoto. Hata huenda kama mwalimu hata hajampiga kwa kumuumiza kwamba kaua, hapana, kamtia adhabu ili aelewe, ili aike umakini. Lakini kwa kuwa ni mwalimu madrasa, basi inaonekana ni kwamba hana haki ya kumchapa huyo mtoto. Dada yangu, mzee, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikabwa kabwa mpaka anakosa pumzi ili asome. Hakuna kitu kigumu kwenye kufundisha kama dini, kwa sababu kuna upinzani mkubwa sana wa sheitani. Lazima papa na ukali wakati mwingine ili watu waweze kuelewa, lazima papa na ukali. Kinyume chake tutakuwa na watoto mayai ambao dini wanaishika wanavyopenda wanavyotaka. Lazima pawe pana ukali kwenye kufundisha dini wakati mwingine, lazima pawe pana ukali. Lakini sasa leo mwalimu wa madrasa anaonekana hana kitu, subhanallah, kamwadhibu mtoto ili aelewe, lakini ikaonekana anakosa. Lakini leo si ajabu mwalimu wa secular akamchapa mtoto tena wakati mwingine, yani mwalimu wa secular anaruhusiwa kumpiga mtoto maadamu tu asiue au asivunje kiungo. Anaweza kupiga mpaka mapaja akachora alama za viboko. Mtoto akarudi nyumbani, mimi naumia miguu, mwalimu kanichapa hapa na hapa. Maadamu tu asiue, yeye sio kosa. Ila sisi walimu wetu wa madrasa tumewashusha hadhi, watu wamemtupia maneno ya lawama. Of course Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua zaidi katika hili, lakini uhalisia ni kuwa hali ilivyo mtaani kaswa sasa katika Uislamu wetu inasikitisha sana. Wewe ulipewa kazi ya kumfundisha mwanao, umeshindwa kufundisha mwanao, umempeleka madrasa, maana yake unampeleka kule unayempelekea ndiye atakayekuwa baba yake wa kiimani kumfundisha dini. Kwa ana haki na wajibu wa kumchapa mwanao endapo haelewi, lazima mchape Sheikh. Lakini leo kwa ground mambo sivyo. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi.